Luo as a community, in fact, we know for a fact the most active community politically in this county are the Luo people. We are everywhere campaigning. When you see our boys, the giant boys who protect these politicians, am I wrong? All of them are Luos. All of them. But now when it comes to negotiation on the table, recently you saw Mombasa leaders meeting, all of them. They formed a caucus for all Mombasa leaders. Did you see any Luo represented there? Not even one. If you are not represented, if you are not on the table, nobody is thinking about you.
Tumehuzunika sana na mtu ana haki. Mama Zamzam pia alitoka Wiper akaja ODM. Mimi nimetoka Jubilee, nimeingia mzima mzima UDA. Hiyo ni demokrasia. Na sisi tunasema mikutano itaendelea, tuna uhuru wa kuongea na kila mtu, chama chote kile. Tumesema kama jamii ya Wajaluo tutakuwa katika kila chama na tutakaa tukiangalia kwamba tunaishi na watu na tunaheshimiana nao vipi. Hata akija nani na chama chake Mjaluo ataingia, hata akija Joho na chama chake ataingia, hata Wiper. Tunataka kuweza kutambulika kwa sababu tunarauka kila mwaka, miaka nenda karudi, tukipiga kura.
To ensure that we have a representation in Mombasa from the MCA to the governorship. Na kama kuna community ambao tutaona wataungana na sisi ili kukomboa Mombasa, basi tuko tayari kuungana na wao, na hii uoga lazima sisi tujikomboe. Sisi na Mijikenda tuko na namba kubwa sana hapa Mombasa, lakini tumeuziwa uoga na watu ambao wako na 10% voting namba ndani ya Mombasa, na wanataka wazidi kuendelea namna hiyo.